Haya ndugu zangu, mambo vipi? Mko poa? Mmeamshwaje jamani? Huu hapa ni mnazi wangu na saizi unakuwa unarefuka karibu unanipita hata mimi. Mambo zenu, mko poa? I love you so much. Asanteni sana kwa kuendelea kusupport channel yetu, na ninaendelea tu kuwasihi jamani, muendelee kusubscribe jamani. Tupo tumesimama muda mrefu sana, subscribers hawaongezeki, na waomba tuendelee kusubscribe. Niko hapa kuonyesha hii pilipili. Umeiona hii pilipili? Umeiona hii pilipili? Hii pilipili sikupanda mimi hapa kwangu, kwa sababu pana matunda matunda mengi, ndege hapa ndo wamegeuza makao. Kwa hiyo mimi wakati naendelea kumwagilia mnazi na maeneo mengine, hii pilipili ikaota. Na ndege wana tabia ya kusafirisha mbegu jamani, kwa wale msiojua. Unaweza kukuta nyumbani kwako hujapanda kitu, lakini unashangaa unakikuta kimeota. Baadaye unaamua kukihudumia au unaamua kukikata. Ni ndege, unabaki unashangaa nani kapanda hapa? Au wanga wamenipitia? Hakuna, ni ndege. Ndege wana tabia ya kusafirisha mbegu, ulezi, yani mbegu zote zile ambazo mnajua nafaka wanakula, wanasafirisha. Basi wakaja wakanidondoshea hii pilipili hapa, ikaota. Baadaye nikakuta namwagia mnazi na yenyewe majani yanaota. Nikasema hili jani mbona kama pilipili, ngoja nilitunze wala nisiling'oe. Kwa kweli sikuling'oa, nikalitunza, nikaona imeanza kuzaa pilipili. Sasa hii pilipili ndio ile pilipili ambayo tunasema unachanganya na asali, unachanganya na tangawizi, unachanganya na vitunguu swaumu na limau, unawapa nani? Unawapa kuku wako wakiwa wana mafua, wakiwa na coccidiosis, unawapatia ugonjwa wa kuhara damu. Na kuna mtu aliwahi kuuliza hapa, unawapatia pilipili ambazo tunazungumzia pamoja na pilipili manga sijui nini. Hizi ndo pilipili ambazo zinatumika kwa kuku. Hizi ndo the best mimi ninachojua. Pilipili ziko nyingi, lakini hizi ndo ninajua mimi zinatumika kwa kuku. Ni vipilipili vile vidogo, sijui zinaitwa mbuzi, sijui kichami, hata sijui. Unaona eh? Kwa hiyo unatumia hizi, alafu mambo mengine yanaenda sawa. So kwa sababu mimi nimeupata huu, na hapa pilipili hivi zimeiva, zimekuwa nyingi. Wamekula kweli hapa. Yaani tunashindana, sisi tunakula na wao wanakula, ndege wanakula sana. Sasa ndege wanakula wanakata kabisa na jani lenyewe. Ngoja nikuonyeshe wanachofanya. Umeona hii? Wamekisha kata hapa. Kwa hiyo wanakula, wanaacha tu kale ka steam. Wanakula kila kitu. Na hii hapa ni super kuku. Kuku wangu wameanza kutetea, wameanza kukua. So kutokana na hilo nimeanza kuwawekea super kuku jana kwa ajili ya maandalizi ya kutaga. Sasa hii super kuku ni unga laini sana. Kwa sababu ni unga laini sana, unaweza kuwachanganyia kwenye chakula au ukawa unawekea kwenye maji. Mimi huwa nawachanganyia kwenye chakula, lakini baadaye familia ikashauri tuweke kwenye maji. Unaona ilivyokuwa laini, very soft, unaona? Kwa hiyo kuanzia jana tumeanza kuwawekea kwenye maji. Nataka tuone tunavyowekea kwenye maji ufanisi wake utakuwaje. Then baada ya hapo tutaamua tuendelee kuwawekea kwenye maji au tuendelee kuwawekea kwenye chakula. Lakini jana ushauri ulitoka kwamba tuweke kwenye maji kwa sababu yenyewe ni soft mno. Basi jana tumeanza kuwekea kwenye maji. So kuku wako kama wanataga au wanakaribia kutaga, super kuku hiyo changanya kwenye mchanganyiko wa chakula chako, afu utaona matokeo mazuri sana kwenye utagaji. Sawa, love you so much. Usisahau kusubscribe. Ciao.